Get the whole story.
Naam, jioni njema mtazamaji, shukran sana kwa kuungana nasi kwenye jukwaa la KTN leo ikiwa siku ya Jumanne. Wafahamu kwamba huwa tunaingia darasani kujifahamisha, kujielimisha kuhusu masuala ya sheria. Katika vipindi vilivyopita tulielimishwa kuhusu jukumu la mzazi katika kumtunza mwanawe, kwamba ni lazima, ni jukumu lako kikatiba, kisheria kumtunza mtoto wako. Juma lililopita kuna taarifa tuliyoiangazia kuhusu baba aliyekwenda mahakamani akitaka wanawe wamtunze, wafahamu. Na ndiposa leo tunataka kuangazia swala hili. Je, sheria inasemaje kwamba wewe mamako akishakulea, babako akishakulea ukawa mkubwa, ni jukumu lako, ni sharti, ni lazima wewe umtunze au ni hiari? Kwa maoni yako wewe binafsi, kumtunza mzazi, kumtunza, kumnunulia chakula, labda malazi, makazi, nguo, kadhalika, je, ni jukumu au ni hiari? Tuelekezee hisia zako kupitia nambari 22155 22155 kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu, @KTNNewsKE, ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Tutakuwa tukisoma kauli zako. Mwalimu Danstan Omari atakuwa akitueleza mengi zaidi kuhusiana na swala hili. Lakini kwanza kabisa tuanze kwa kukufahamisha kuhusu taarifa kuu za siku. Jina langu ni Zubeida Koome. Polisi wanachunguza kisa ambacho watu sita waliuawa na afisa wa polisi Jumanne asubuhi kwa kuwapiga risasi katika eneo la Kangemi. Afisa huyo Constable Benston Imbatu alijitoa uhai kwa kutumia bunduki yake aina ya AK-47 muda mfupi baada ya kufanya unyama huo. Inadaiwa afisa huyo alimpiga risasi mpenzi wake kabla ya kuanza kuwamiminia risasi watu waliokuwa barabarani. Kiini cha kisa hicho bado hakijabainika, japo inakisiwa huenda ugomvi wa nyumbani ulichangia. Wananchi wenye ghadhabu waliandamana na kusitisha shughuli za kawaida katika eneo hilo ili kushinikiza serikali kuwajibika. Familia ya waathiriwa zilifika katika hifadhi ya maiti ya City ili kuwatambua wapendwa wao huku wakiomba haki kwa serikali.
Kitu yenye tunashangaa na serikali ni hauwezi ukadrive gari na bado na ni Probox na una drive na unaenda ukishuti watu. Serikali kwa nini huwa wanatuweka chini na wanashinda wakitufinyilia? Mbona wanashuti watu wanajifanyia kazi? Sasa tufanye aje? Brother yangu ni alikuwa ananisomeshea watoto, ananilipia nyumba juu mimi ni hustler kwa barabara. Ningefanya nini? Mimi hata nashindwa niseme nini.
Nimezungushwa Kenyatta nikitafuta kila ward, sikumpata. Ndio sasa nikaambiwa niende niangalie City Mortuary. Na naambiwa hivyo na serikali. Wanasema wamemleta emergency. Surely hii ni ungwana. Tutaanzia wapi tumalizie wapi?
Pole sana, pole sana, pole, pole sana.
Niko na watoto, watoto wako shule. Huyo ndio tulikuwa tunategemea, na si mtoto mmoja ama wawili. Ako na watoto na wajukuu. Tutaanzia wapi tutamalizia wapi serikali?
Nahuzunika sana manake hakuna kitu ndugu yangu alikuwa amefanya, na alijaribu kubembelezana na wakamua tu. Alikuwa anafanya UDJ pale. Ninaomba tu haki itendeke kwa wale ambaye hawana nguvu.
Tunaomba firstly tuache kuuliwa, tuache kuuliwa. Mtu akikosea tusiuliwe, tusiuliwe.
Tusiuliwe, tusiuliwe. Mimi shida yangu kubwa ni moja, eh? Vijana wameuawa wengi sana, si ndio? Mimi ningependa kuambia IG wa polisi ya kuwa I make sure that our police wote wameenda under counseling, guidance and counseling, kwa sababu people are living in distress, unaona?
Kwa jumla wale wote waliojeruhiwa, aidha wakajeruhiwa na wakaweza kukata roho au wakajeruhiwa na wanaendelea na matibabu, wote walikuwa ni watu 9. Huyo ofisa aliweza kutumia risasi 26. Aliweza kutumia risasi 26. Na kwa hivyo tunaona ni Mungu tu alisaidia ya kwamba Kama kila risasi ingekuwa inaenda na mtu, tungekuwa tunaongea mambo mengine tofauti.
Naam, ni kisa cha kuvunja moyo sana. Tunatoa pole zetu kwa wote waliofikwa na msiba. Ni siku ya sita ya shughuli ya kuwaokoa wachimbaji migodi wanne ambao bado wamekwama ndani ya mgodi wa dhahabu katika kijiji cha Abimbo, eneo la Bondo, kaunti ya Siaya. Kufikia sasa ni wachimba migodi watatu tu wameokolewa huku mmoja akipatikana ameaga dunia. Matinga ya kuchimba udongo yameacha kutumiwa kwa sababu ya usalama wa wachimba migodi ambao wanaaminika kuwa bado wako hai.
Right now there are four people, like we are hoping, are likely to be removed today from the shaft. There have been two shafts. Three people were trapped in one shaft and one person in the other shaft. We can, at this particular time, authoritatively say that the three people are alive. They've been communicated to through the pipe, and the one person is on the other shaft, but then they are getting the sounds from the other shafts.
We are really appreciating what these guys are doing on the ground. But again, we need now, at that level, they need some expertise. They need some people who are really experienced on handling such kind of issues. So our plea to the government, to the national government, because of course, Siaya government, they've done what they can do. So as it is right now, our appeal to the national government is that they be, even the army, they can involve the army, they can involve the NYS. They are trained people on this kind of issues. So we really ask the government to come in.
Naam, tunatumai kwamba watapata kupatikana wakiwa bado wangali hai. Wabunge wa vyama vya Jubilee na ODM wamefanya mkutano wa pamoja katika makao makuu ya chama cha ODM kupanga mikakati ya maandalizi ya mkutano wa Azimio la Umoja Ijumaa hii, ambapo kiongozi wa ODM Raila Odinga anatarajiwa kutangaza azma yake ya kugombea kiti cha urais katika uchaguzi mkuu ujao. Wabunge hao baadaye walizuru uwanja wa kimataifa wa michezo wa Moi Kasarani ambao utatumika wakati wa mkutano huo kukagua maandalizi.
We did agree that we are going to fill this stadium. As much as you say you want to bring 5,000 from a constituency across the country, you better tell your people to come very early. Otherwise, you find this ground already filled by Nairobi people. Because everybody, I'm now getting calls.
Naam, tuie radhi kwa hitilafu hiyo ya sauti, tutarekebisha taarifa hiyo kisha tutaipeperusha pindi itakapokuwa tayari. Chama cha KANU kimewahakikishia wanawake wanaonuia kuwania viti mbalimbali kupitia tiketi ya chama hicho kuwa uteuzi utaendeshwa kwa uwazi na uhuru. Mwenyekiti wa kongamano la kina mama katika chama cha KANU Betty Adero amesema chama hicho kinalenga kuandikisha historia ya kuwa chama kilicho na idadi kubwa zaidi ya wanawake watakaochaguliwa kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kauli hizo zilitolewa kwenye kikao cha kina mama wagombeaji na wakuu wa kina mama katika eneo la Makadara.
2022 tunasema katika chama cha KANU ya kuwa hii ni wakati wa kina mama kujitokeza kuwania hizi vitu zote kuanzia UMCA kuenda juu ambazo zitakuja kuwa wazi. Katika chama cha KANU tumeweka mikakati yetu tukisimamiwa na party leader mwenyewe wetu Senator Gideon Moi na viongozi wengine ndani ya KANU wakisema ya kuwa raundi hii KANU ndiyo chama ambayo itasimamisha wanawake wengi zaidi kuwania vitu tofauti tofauti. Wamama hai! Wamama hai! Wamama hatupangwi. Jogoo. Ya muhimu ni ya kuwa tumeweka mikakati sawasawa ya kuleta masomo, mafunzo kwa aspirants wetu wote.
Na katika chama cha KANU raundi hii tunasema ya kuwa tuko transparent kwa systems na processes ambazo zimeshawekwa kuhakikisha ya kuwa wenye wanawania ambao wana meet criteria yenye imewekwa kwa chama wote watapata certificate zao, watoke nje kwa ground, wamenyane na wenzao kwa debe.
Mashirika ya haki za binadamu sasa yanataka hatua za haraka kuchukuliwa ili kudhibiti ongezeko la dhuluma za kijinsia nchini. Mwanahabari wetu Kimani Githuku alizungumza na mwanamke mmoja hapa jijini Nairobi ambaye alibakwa na wanaume watano wakati wa kafyu. Mwanamke huyo ni miongoni mwa wengine ambao wanaongoza katika uhamasisho kuhusu dhuluma za kijinsia.
Nilikuwa nimetoka kutafuta kibarua pande za Baba Ndogo na nikachelewa kiasi, kafyu ikanikuta, na wakati nikiteremka sasa niende nyumbani, ndio nikapatana na wanaume wawili.
Yaliyompata mwathiriwa huyu ambaye tumembana jina lake wakati marufuku ya kutotembea kuanzia saa 1 usiku ilitangazwa nchini mwezi wa 3 mwaka jana, ni dhahiri kusalia mawazoni mwake.
Mmoja akakuja pande yangu ya kulia na mwingine ya kushoto, na wakaniweka katikati, wakaniingiza kwa chochoro, na pia kukatokezea wengine watatu baada ya hao wawili, na wakaenda na wakanibaka, wakani rape.
Kando na hayo,
Ilikuwa so sad kwa sababu hawakukuwa hata hawaku mind ati mtu anaweza tumia condom ama nini. Inaendelea, safety yetu iko wapi kama wanawake? Pia wanasaidia aje survivors ku live a dignified life? Kwa sababu umepatana na kesi kama hiyo. Mimi nilienda kupata mpaka virusi vya ukimwi na nina watoto wenye nalea, sina kazi.
ilimchukua muda kabla ya mwanamke huyu kulizungumzia swala hili kwa yeyote.
Venye nilienda nyumbani nilikuwa so traumatized, sikuweza kuiongea na mtu. Nilienda na nikajifungia mimi mwenyewe tu, nikakaa na hiyo maneno bila kuambia mtu.
Mashirika yasiyo ya kiserikali yamekuwa yakijitokeza huku yakiwapokea waathiriwa kama hawa.
I had to talk. Ndio nikaambia kansila mmoja wa crew on the incident, na amehappen kuwa so helpful juu amekuwa akifanya follow up na kuni advice on venye nitaweza kucope na hiyo situation.
Center for Rights Education and Awareness ni shirika ambalo huwa linatetea haki za wamama na wasichana, hasa wale wanaodhulumiwa. Healing is a process and healing depend on different things. It depends on the environment yenye mtu ako nayo, it depends on the past experience yenye mtu ako nayo, it depends with the personality ya mtu mwenye ako nayo. So in one way or the other, some people heal faster, some people take long. I may say that for one to stand and share her experience, huyo ni mtu ameendelea, anaendelea kupona.
Kwa sasa mwanamke huyu anaishi na dadake.
Na unapata hata dawa zenyewe ukimeza saa zingine zinahitaji chakula lishe bora, zinahitaji ukuwe ukifanya hata exercise, na ni maisha tu tofauti na ile maisha nilikuwa nimezoea.
Dhulma za kijinsia zimetajwa kuwa na athari kwa wanawake na wasichana, ikiwemo majeraha, maradhi ya zinaa pamoja na matatizo ya kisaikolojia, huku wanaodhulumiwa wakishauriwa kuripoti visa hivyo ili wanaonuia kuwanyanyasa wazuiliwe kufanya uhalifu huo.
Hii namba ukitupigia utapata yeyote, utapata counselor, unaweza pata lawyer for legal advice, na hii namba ni 0800 720 186.
Ni safari imekuwa ngumu, lakini through the help ya crew saizi naweza ongea, naweza ongelesha wengine na pia kuonesha ni wapi wanaweza pata msaada.
Bila shaka visa kama hivi vya dhuluma za kijinsia vimekuwa vikiongezeka hapa nchini, lakini ni changamoto kwa kila mmoja katika jamii kuweza kupigana na ukatili huu. Kimani Githuku, KTN News, Nairobi.
Naam, na wanasema kwamba kuzungumza ni njia moja ya kupona, na tuna Mshukuru sana mama huyu ambaye ametusimulia kisa chake, na tukitumai kwamba kabla ya siku hizi 16 za hamasisho dhidi ya dhuluma za kijinsia ambazo zinatarajiwa kukamilika siku ya Ijumaa tarehe 10, tunatumai kwamba suluhu ya kudumu itapatikana, kwa sababu visa hivi vinasimuliwa kila wakati, lakini wanaotekeleza maovu haya wanakuwa wako huru, hakuna hatua zozote ambazo wanachukuliwa. Tunatumai kwamba tutaweza kupata suluhu ya kudumu kama taifa. Na shukrani sana kwa mama huyo na Kimani Githuku kwa kuelezea masaibu yake. Mtazamaji, tunapumzika muda usiokuwa mrefu, tutarudi na awamu ya pili ambayo ni makala.